Kwa hiyo doors, milango ni fursa. Paulo anasema naomba tufungulie milango. Sasa unajua kuna mambo mawili kwenye kuomba fursa. Jambo la kwanza ni lazima uwe specific. Hebu sema specific. Tunaposema ombea mahususi, yani litaji hilo, kwa sababu ukisema tu kwa jumla Mungu fungua mlango, Mungu fungua mlango, Mungu fungua mlango, malaika wanakuuliza mlango gani? Kwa hiyo unasema Mungu nipe fursa. Fursa gani? Unataka kazi? Unataka biashara? Mume, mke, mtoto? What kind of fursa unayoiomba? Lazima uwe specific, mahususi, litaje. Usiseme tu Mungu anajua, ni kweli anajua. Usiseme tu Mungu anaelewa, najua anaelewa. Usiseme tu kwa nini Mungu asifanye, si anaona, anajua, anaweza. Na kuna mambo mengi ameyafanya bila wewe kujua. Uliamka usiku, ulilala, wakati mwingine ukasahau hata kuomba. I'm telling you, Mungu bado alikulinda, ukaamka asubuhi ukawa mwenye afya. Amefanya. Kuna watu walilala usiku, my friend, asubuhi hawakuamka. Lakini licha ya hivyo, Mungu huwa anafurahi tunapomwambia. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine Mungu anapofanya bila kujua amefanya, hapati utukufu anaostahili. Lakini unapomwambia Mungu fungua mlango wa jambo hili, Mungu niponye, alafu ukapona, pamoja na jitihada za madaktari na nini na nini, at the end of the day utasema ya kwamba kuna Mungu mbinguni ndiye aliyefanya.